Kwanza kikubwa tunajaribu kuwarudisha wachezaji pamoja na tunafanya mazoezi ya mwisho mwisho kuwajenga kisaikolojia ili tuende tukamalizie mechi yetu kule. Lakini maendeleo sio mabaya, sio mabaya. Nafikiri waliokuwa majeruhi wameanza kurudi, kina Sopu na mtu kama Boko ameongezeka. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa na nguvu tu ya kutosha. Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wao watataka kulinda goli lao na sisi kule lazima tunataka goli. Tunataka goli, sasa goli unalipata kivipi? Kwa hiyo lazima tukae chini, tu plan. Umeona? Tu plan tutatumia njia gani ili tuweze kupata magoli katika mchezo unaokuja. Nafikiri wachezaji watakuwa 23. Tutaondoka na wachezaji 23. Boko ni senior player, kwa hiyo uwepo wake nafikiri utaongeza kitu. Utaongeza kitu kwa vijana na kwa timu pia utaongeza kitu kikubwa tu.
Tunajiandaa kwenda Uganda kesho na sita tunaweza kusafiri kesho Mungu akipenda. Sisi kama wachezaji tuna morali ya hali ya juu. Tuna imani tunaenda kupindua meza Uganda pale pale. Si mara ya kwanza tulifungwa mara ya kwanza na Sudan, lakini tutapindua meza kwao na Uganda fanya hivyo Mungu akipenda inshallah. Tunakaa mpaka sasa tokea tufungwa mechi ile pale mpaka sasa tushaka karibuni mara tatu na wachezaji wetu tumeongea jinsi mechi tumeshapoteza, tusifikirie sasa hivi, tufikirie mbele jinsi gani tunaenda kumfunga Mganda kwao, na tunaweza ku qualify kwenda CHAN kwa mara ya pili tena. Hamna, kocha amekuja, tumempokea vizuri, si kama wachezaji, kikubwa ni kujituma tu, si kocha, sio wenyewe wachezaji kama kuweza kujituma vizuri, basi na sisi tukijituma, mwalimu wewe ni ziada. Sisi tukitoka na moyo ule ule wa kupambana, basi na imani tunaenda pendua meza Uganda.
Si tumefungwa moja nyumbani, tunaweza shinda mbili nyumbani kwao, right? Na waona mnaweza kufanya hivyo. Niwaambie kitu mashujaa wangu, hatuwezi kupata ushindi ugenini kama hatujapata kwanza ushindi kwenye fikra zetu. Akili zetu lazima zijue kuwa tunaenda kushinda. Akili na fikra lazima ziamini hivyo. Naona kila mmoja hana imani na nyie. Kila mmoja ameshawakatia tamaa. Kila mmoja anawazia mabaya. Mimi nasema boti inaelea kwenye maji kwa sababu maji yaliyopo nje hayajaingia ndani, na yakiingia ndani boti lazima izame. Zibeni masikio, msisikie chochote. Fumbeni macho, msitazame chochote. Ninyi songeni mbele, nendeni mkapambane nao. Sahauni matokeo. Hatuwezi kuijenga kesho yetu kwa kuangalia tuliyoyapitia nyuma. Kwanza tusahau, kisha tusonge mbele. Taifa linawategemea. Taifa linasubiri kufuzu CHAN. Ushindi wenu ugenini utaliheshimisha taifa, na nyie mtaimbwa kuwa mashujaa wa nchi hii. Ni nani asiyependa kupewa heshima hiyo? Ni nani asiyependa kupongezwa na rais? Najua mnaenda pitia hali ngumu, lakini bado haijalishi. Kinachotakiwa ni ushindi, ushindi wa namna yoyote ile. Huenda wachambuzi hawaamini, huenda hata wadau wa soka hawaamini, lakini bado mna nafasi ya kufanya zaidi ya wanavyowawazia wao. Labda niwakumbushe, wahenga walishawahi kusema kama hakuna adui ndani yako, adui wa nje hawezi kukudhuru. Wale wote wanaowazonga kwa maneno ya kuwakatisha tamaa ni maadui wa nje, na kama mtaamua kutowasikiliza, basi maneno yao hayatawadhuru, hayatawakatisha tamaa, hayatawapa sononeko la moyo na unyonge. Kama mtajiamini wenyewe, basi hakuna atakayewaangusha. Mioyo yenu kwa ndani ndiyo inasema mna nafasi ya kufanya vizuri kama mtaamua kupambana kwa nguvu zenu zote na uwezo wenu wote. Stars ni nzuri, ina makocha wazuri, ina wachezaji wapambanaji, mashujaa wa taifa. Hata kama dunia nzima itakuwa kinyume nanyi, lakini bado mna nafasi ya kuonyesha kuwa mnaweza kupindua meza. Watu wanasema hamchezi soka la kuvutia. Nendeni mkaonyeshe soka la kutafuta matokeo.
Watu wanasema hamwezi kupindua meza, wakomesheni, nendeni mkapindue meza kibabe ugenini. Nasikia mwingine eti anasema ushindi wa Stars ugenini ni ndoto ya asubuhi. Nendeni mkaonyeshe kuwa inawezekana, tena kwa ushindi mnono. Natamani kila mmoja wenu akageuke akawe Simba, awe na moyo wa kupambana. Kila mmoja atoe kile alichonacho, kila mmoja akapambane kwa kiwango chake cha mwisho. Kapambaneni bila kuchoka. Makamanda hawachoki siku zote. Nendeni mkashambulie pamoja, mkalinde pamoja. Feisal, fikiria Tanzania ina wananchi wangapi wanakutegemea wewe. Manula, tazama nchi hii ina wachezaji wangapi, lakini wewe ukaaminiwa kuilinda milingoti mitatu. Jobu, Mpole, Kibu, Shabalala, fikirieni itakuwa ni furaha kiasi gani kwa Tanzania kufuzu CHAN. Maxime, wewe ni mzalendo, nenda kawaongoze vijana, wakumbushe enzi zako, waambie ulejendi huja baada ya kufanya mambo makubwa. Waambie kufuzu CHAN ni jambo kubwa. Waambie akina Kibwana bado ni wachezaji wadogo, lakini wakifuzu CHAN watakuwa wakubwa. Waambie zaidi ya Watanzania milioni 60 watawainua wao endapo kama watafuzu. Wakumbushe tena ni mara ngapi Tanzania tumeitwa kichwa cha mwenda wazimu. Wakumbushe kuwa wao ndio wenye dhamana ya kufuta kauli hiyo na kujenga mawazo mapya kwa Watanzania. Wape mioyo ya Simba ya kupambana bila kuchoka, bila kukata tamaa wala kuangalia nyuma. Waambie Mungu yu pamoja na wapambanao. Wapambane, wakumbushe kuwa goli moja si goli hadi pale litakaporudishwa na kuongezwa lingine. Waambie goli hufungwa ndani ya sekunde moja. Kila sekunde kwao ikawe ni ya kupambana kutafuta goli na kuhakikisha Stars inaondoka na ushindi. Kuna wakati soka kama mchezaji utakutana na option moja tu badala ya tatu. Wasiwaze matokeo matatu katika mchezo. Kwenu mpira hauna matokeo matatu tena. Kwenu kinachotakiwa ni ushindi. Matokeo ya sare ni ya waliofeli. Kufungwa ni dalili ya kwanza ya anguko lenu. Ushindi, ushindi
Ah, ushindi!
ndio neno pekee linalotakiwa kuzunguka vichwani mwenu kwa sasa. Hakika kwenye hili hamko peke yenu. Feisechi anawaombea, Ilham anawaombea, Latifa anawaombea, Esto anawaombea, Matai anawaombea, Erasmus anawaombea, Azizi Ntara anawaombea, Clement Paul naye anawaombea, Rashidi anawaombea, hata Negro Malifedha anawaombea. Mimi ndio nimefunga kabisa na tatu kavu, nawaombea. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars.